Hey you viewers, stop viewing, enda hapo chini subscribe.
Mazee. Mwendeni hapo more than half mazee ya wase mna watch. Hamko subscribe mazee. Do the thing bana hapo chini bana. Right about now.
Now.
Asante wako mazee.
Tunangoja.
Saa hii.
Asante, asante. I see you mazee, asante.
Mkurugenzi na wazee wangu saa hii.
Za hu hu hu.
Yeah. Welcome to yet another episode of Jamba Highdrated. Na cheki hapa tuko fresh eh?
Hatuko sawa.
Mi ni Nyerere.
Frank hapa hivi.
Muchina Mkenya.
Babu sina wajukuu.
Yeah, manze leo tuko na episode ingine hapa. Tunadai tuguze game kidogo. Ni game interactive.
No.
So, would you rather be a policeman in Kenya or a teacher in Kenya?
Mimi.
Eh.
Mzee, mimi mwalimu mazee. Every day of the week mwalimu.
Mhm.
Mwalimu nikiangalia my life penye niko,
Mhm.
it's taking a lot of teachers. Tangu nikue huko mdogo mazee. Tangu nikue mdogo sijui hata sijui English kabisa, najua tu vernacular.
Mhm.
Nimepelekwa shule, sijui anything, wananifunza kuchora, everything that I know right hadi sasa hivi. It may take so many teachers along the way kuni make a better person. It may make like a great impact. Acha nieleze hivi.
Mhm.
Everyone amefunzwa na mwalimu.
Yeah, yeah.
Everyone amefunzwa, hata huyo polisi hawezi kuwa polisi bila mwalimu.
Mhm.
Unaona, it's taken a teacher nifike hapo.
Yeah.
And just the joy huwa naona niki go back to my teachers kwa kuzungumza nao and just explain to them where I am kwenye maisha na ku appreciate what they've done throughout the journey, because nakumbuka vitu kama speech, vitu kama Kiswahili mazee, Kiswahili ilikuwa ni changa, si unajua tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah mazee, and then kuna mwalimu mazee, shout out Mr. Pondo mazee.
Mhm.
Mr. Pondo.
Yeah mazee, alikuja huko class 8 bana,
Shout out to you.
Mhm.
tukiwa tuna struggle huko, aka make a huge impact in a year, tukapata huko ma 90s KCPE
Mhm.
Nice.
Kabisa, kabisa.
mazee, and the rest is history bana. Siku hizi mimi ni Mswahili kabisa bana, nazungumza Swahili hata huwezi jua ni mimi natoka wapi.
Yeah.
Aha.
Yeah?
Yo, mi huwa nashindwa kuimagine ukisema tu ulikuwa na ile accent ya Kijaka.
Accent ya Kijaka. Yeah mazee.
Sio-
Mm.
I used to have it.
Kweli? Yeah, da,
Yeah.
First year, first year.
da.
Yeah.
Mm.
Hillary. Hillary Babu.
Cheki babu.
Yeah.
Hillary Babu.
Mbona nini imekutoa kabisa kwa line ya kukuwa polisi?
Imenitoa kabisa kwa line ya kuwa polisi.
Yeah, as in, yeah.
After nimekuwa huku, just acha ni piggyback.
Mhm.
Niseme nilipokuwa Kenya, pale nilikuwa napita nikienda church na pale kuna soko fulani hapo ndogo ilikuwa kwa my neighborhood huko Sony Sugar.
Mhm.
Ilikuwa karibu na police station na just the deplorable conditions
Mhm.
Mm.
ambazo polisi walikuwa naishi.
Mhm.
Walikuwa na share nyumba mazee. Unaona? Pay ilikuwa kiasi. Ukiangalia the impact yenye wanaacha.
Mhm.
Sababu hatuwezi have society bila peace na bila law and order, na ni wao wana make sure wana put, umeweka maisha yako on the line
Yeah, true. Mhm.
every day, umeweka maisha yako on the line, alafu the compensation sio worth your life.
Mhm.
Unaona, hiyo kwangu compensation is a huge thing, unaona, it's a big deal, unaona.
Mhm.
Alafu hizo conditions tu wanaishi wenyewe, unaweza taka kuwa mzalendo mazee, lakini ukiwa uzalendoni huko unaangalia vile bibi yako na watoto wanaishi nyumbani, sio worth it mazee, sio.
Yeah.
Alafu pia just the resources, Ukiangalia huku polisi wako na resources bana, magari wako nazo kama sijui ngapi, hela tu ya ku advance tech, unaona, hela tu ya programs, training, extensive training yenye wako nayo, do yenye wanalipwa.
Yeah.
Mhm.
Eh, maze, so mimi Kenya
Wewe ni kwa mwalimu.
siwezi kuwa polisi bana, siwezi kuwa.
Nilikuwa polisi. Nilikuwa short kweli.
Mzee number two.
Ni mimi.
Number two.
Ningekuwa short maze.
Uh-huh.
Yeah.
So number two, Frank.
Yeah.
Would you rather be a cabinet secretary in Kenya or run your own private business?
Hmm.
Mm-hmm.
Yeah, mazee mi I'd rather run my own thing, man. I'd rather run my own business.
Why?
Mhm.
Mm-hmm.
'Cause I feel kama I'm running my own thing, sina bottlenecks, limitations za kudeal with.
Mm-hmm.
Tuseme, waona, tuseme kama cabinet secretary wa tuseme infrastructure.
Mm-hmm.
Akona idea anataka kuleta some changes, kuna venye labda lazima apate approval from watu above him, ambao saa ingine I think kuna watu wanataka kuleta those changes but hawawezi sababu hawajapata the okay from above. Lakini kama I'm running my own private thing, niko at a better position ya ku influence change kwa my society maybe.
Mm-hmm.
Tuseme kama nimeona tunahitaji vitu, tuseme kama maji huko mashambani huko kwetu kabisa ndani ndani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Waona, kama I'm running a successful enterprise, naweza sema mi nitafanya hii, I'll take care of this, na ni kitu itafanyika pap, hakuna tu mambo na kungoja ati sijui watu wa approve na vitu ka hizo.
Mm.
That's what I'm thinking.
Na ukiconsider kukuwa cabinet secretary, kukuwa position penye una influence policies, unaona?
Yeah. Uh-huh. Yeah. Mm.
So unaweza make policies zenye zina govern venye people wenye wana own private businesses wanazirun, si ndio?
Yeah. Yeah.
So ume nini umeconsider hiyo?
Yeah, nimeconsider lakini bado ni hiyo, bado there's someone above you anahitaji kuapprove. Waona?
Uh-huh.
Na venye already tumeona watu wanakuja na ideas man, watu wanataka kufanya vitu lakini wanaingia huko they try, unakuwa shut down bana.
Mhm.
Waona, lazima uende na mkondo.
Kabisa
Ukienda
Oh, mimi,
kabisa.
against kidogo.
yeah.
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 Nilikuwa nafikiria, yani nilikuwa nafikiria ukuwe CS, then uko in a position to like get like tenders, like high end tenders maybe.
Yeah. Yeah.
So then now you create your own Frank and Sons.
Oh.
You do both.
I mean, ukifikiria kihivo maybe, lakini
You do both.
Lakini mimi ningekuwa tu CS.
More money.
oh yeah?
Uh-huh.
Ningekuwa CS sababu mazee, yani ukijoin politics ama kitu kama position of government, the connections you make huwezi make as a private entity,
Yeah. Yeah. Mm.
Mhm.
because uko na connection from preso to the least person, unaona? So una make connections ambazo zitakuserve, zitaserve hata your family for a really long time, unaona?
Yeah. Mm.
Wase ambao wamekuwa siasa, hata kina watu kama kina Nyachae bana, saizi hata bado familia yake ni wako sawa, unaona?
Yeah, yeah. Mhm.
Wamekuwa zamani tangu, si walikuwa machief sijui kitu kama hiyo, wazazi wao walikuwa.
Yeah.
Kenya inaenda hivyo, yaani siasa ikiwa kwenye familia uko more likely kuwa considered. Unaona
Yeah.
Mm.
vile Kilonzo alikufa, mtoto wake Kajwang, bro wake.
Yeah. Yeah.
Sijui wanaamini aje Kenya. I think sio Kenya pekee, ni kuna kitu politics iko hivyo, hata Trudeau na babake, kitu kama Bush,
Most countries, yeah.
Yeah.
Mhm.
unaona? So unaweza make connections hapo ambazo zinaweza last a lifetime. Alafu pia tu kusafiri ya bure, vile unasafiri tu
Yeah.
Yeah.
kwenda tu nchi tu ku make even more connections, international connections
Yeah.
Mhm.
zenye huwezi tu make locally.
Una make connections za flight, bado una make connections.
Make connections za business, yeah.
Uh-huh.
Una make connections za, yeah, influence, cause biashara yako iko sawa lakini huwezi buy influence.
Ndio maana hata wasee, mtu kama Trump, he had his business, lakini haikuwa enough kuwa billionaire.
Oh yeah.
Kupata hiyo taste of power.
Yeah.
Power bana ni poa. Sio ya stima lakini.
Yeah, stima ni poa.
Eh?
Yeah, mi sasa ningekuwa CS. Na vile hao watu wanaiba hii pesa. Watu wanaiba pesa. Lakini mi singekuwa sababu ya hiyo.
Priorities.
Mi hadi mi napenda hiyo kuwa na my own thing, sababu hiyo the
Priorities.
Freedom, huh?
freedom ambayo inaniprovidea kufanya anything, niko na choice ya kufanya chenye nataka.
Oh. Yeah. Yeah, na huwezi kuwa fired.
Waona? Government sana sana wanaweza impose, kunaweza kuwa na some maybe bans kwa government parastatals, kuna vitu hawafai kufanya, kuna margin fulani hawafai kupita, vitu kaa hizo maybe.
Yeah. Yeah.
Lakini if I'm running my own thing, I don't have to worry about any of that.
Yeah.
Unaona? Na sana sana privately owned companies pia, kukiwa na fluctuations kwa market hazikuwa affected.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Private, of course, private entities ziko na upper hand, lakini mi naangalia tu from perspective ya hiyo power na kujinice.
Yeah. Yeah.
Kujinice tu, hawa jamaa wanajinice.
Yeah.
Uko na magari uru ya bure tu vya bwerere unajua.
Yeah.
Wazee.
Tuende kwa the next.
Basi yes, unasema wanachukua vya bwerere.
Ni vya bwerere bana.
Unataka kusema hawafanyi kazi.
Hawafanyi kazi.
Lakini siku hizi si lazima ukuwe qualified kwanza.
Mimi nilikuwa CS nitafanya kazi.
Eh?
Si lazima ukuwe qualified hata ndo nini.
Yeah, lazima ukuwe qualified lakini.
I think imepunguza basi lakini
It depends. In Kenya, it's supposed to be like that,
Lakini once ushaingia.
yeah.
Yeah, but bado kuna connections
but Uhuru ana rotate to like people he knows.
Yeah.
ambazo ziko linked to hizo kupeana hizo positions.
Okay.
Yeah, kuna watu wana influence au kitchen cabinets kina Wanjigi.
Yeah. Kitchen. Yeah.
Kitchen.
Sawa sawa, tuende hapa number 3. I think ni Anto.
Yeah, I'm number three.
Kifi kifi.
Sawa. Anto, would you rather be the most popular person in college or the smartest?
Shit. Okay.
Mm-hmm.
Popular. Hebu define kukuwa popular. I don't know. Like
Definition yako tu yenye una run nayo, yenye iko kwa akili yako
Definition yako. Yeah.
popular, most known in college
saizi. Yeah.
Yeah.
versus the smartest.
Yeah.
Yeah.
I would say
As nini? As overlap.
yeah,
Si eti huyu jamaa ambaye ni smart ni famous cause he's smart ama ni popular cause he's smart.
yeah,
Oh, no, no, no.
yeah.
Yeah.
Mm.
Yeah, jamaa tu ni vibes, ni sherehe ama kitu kama hiyo.
Yeah.
Ama he's known for something which sio masomo.
I think yeah, okay. For me, I would say maybe the smartest person.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
The reason why nasema hivyo ni because I think if maybe I was the smartest person, but who knows? But I think ningekuwa na an opportunity to like work maybe with a professor on like some project, and maybe if for instance nafanya kitu to do with AI, like ningekuwa na project yenye maybe ningeifuata, then it grow to be like a big thing, and maybe who knows, inaweza kuwa like
Hapo umesema ingekuwa a bit, nilikuwa nangoja Bitcoin.
Yeah.
Wewe kama mtu wa crypto.
and because I know even people who walikuwa na like projects in their
Uh-huh.
Yeah.
college years ambayo now it's like their own startups, lakini walianza as an assignment, as a school project, but then it was
Yeah.
Mm.
really good, then they worked with a professor. So especially if it's to do with AI, machine learning, automation, like
Hey, nerds, nerds, nerds wanapenda sana.
inamaanisha ningetoka ningekuwa na my own like a company hivi, then bado your brain aitumia kupush the company ndo grow, and then maybe kwani si kina, well, kina Zuckerberg nasikia walilipa watu, but kuna wase wameanza like some big stuff wakiwa college.
Yeah.
So I would rather like, because populars, I'm trying to think of how I can capitalize on hiyo kukuwa popular manze.
Be the smartest.
I don't see it. I know there's people who wanaweza like, let's say if you're popular, maybe unaanza kitu, then you have a following ama you have an influence, so you can make it grow, but I don't think mimi kuna Something like that.
My friend, tuko saizi tuko in the information age.
Ndio hiyo.
Kabisa.
Unaona? Exactly. Nilikuwa nataka kwenda kusema angalia saizi, yani depending tu
Yeah.
Yeah.
na following
Mm-hmm.
Eh.
yenye uko nayo, hata uhitaji kustrain in any way tena,
Uh-huh.
Yeah, but that's what I'm.
uhitaji kugusa book, uhitaji kufanya nini, unaona?
Yeah.
Mm.
Mhm.
Si lazima ukuwe smart, si lazima, sababu hata unaweza hire hao watu smart
Mm-hmm.
Eh.
wakufikirie on your behalf.
Mm.
Yani nataka kusema nini?
Mm-hmm.
Vitu kama yani I think with the venye times zinaenda
Yeah.
Mhm.
ni kama saizi watu ambao wako popular wako na upper hand.
Yeah.
Yeah.
Unaona? Mtu ambao ako na a huge following on social media
Mm.
Yeah, I get that.
ako sawa.
Mm.
Like, ndo nakwambia mimi, I see people capitalizing on that influence.
Yeah. Yeah.
Mm.
Mhm.
I myself, I don't think nita thrive on that, like that influence. I'm not, yani, it's not something I'm looking forward to. So nikikuwa na hiyo influence, I can't think of a way of like capitalizing on it. But I know there are people who, well, if they have that influence, they're able to like have a thing and get it going. I'm just not.
But what do you mean you can't capitalize on it?
Sio lazima upate unajua sio lazima.
I don't survive. I don't survive on like following. It's just not my thing.
Unajua sababu huna.
Wajua kitu hata
Si
And no,
they approach you.
nasema
oh, they wanakutafuta.
yeah, lakini
Unatafutwa.
Hata wanakutafuta.
yani staki kuwa hivyo yani. It's just not
Oh.
Ama we ni mtu ile the grind. Eh, unapenda the grind.
Unaona Anto, hebu acha nikupe another perspective.
it's not even the grind. Like yeah.
Unaweza kuwa the smartest person, unaona?
Yeah.
Mm-hmm.
But not necessarily yani mtu ambaye ako good in other things, unaona?
Yeah.
Kama presentation, vitu kama hivyo.
Yeah.
Wewe unaweza kuwa kuna watu tu hiyo smart.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
Watu wanawajua kwamba tu ni smart lakini hawana other tangibles
Yeah.
Yeah.
ambazo hata zinahitajika kwenye job market even more.
Mhm.
Unaona?
Yeah, I get that.
Si tukiwa the smartest person
Hiyo sikatai. Yeah. And it goes both ways even being popular. It's not like you have everything.
ukiwa but
Oh yeah.
It's not like you know everything.
ukiwa popular na uko na following, because kama wewe ni the most popular na sio lazima vile Frank umesema ufanye anything, bora
Now if mm-hmm.
Yeah.
tu wewe ni the most popular, watu wanakutafuta because yani huwezi lala njaa.
Yeah.
Yeah.
Unaweza kuwa smart lakini unaweza lala njaa.
I mean, I would rather I don't think it's my thing. That's being
Yeah, I get it. Lakini
I think
Uh-huh.
I'm a being the popular person.
but in the end
It's
Uh-huh.
I think ina depend na
just not my thing.
what you want.
yeah,
Yeah.
Maybe ina depend on what you're working towards.
Mhm.
towards, yeah.
Mhm.
Unaona? I think hivyo ndo naona kama vile
Yeah.
Yeah, but kuwa popular bana, una enjoy ba.
disconnect iko.
Uh-huh.
I think you
Yeah.
Una enjoy.
can for wase wanaenjoy kuwa popular.
Una enjoy sana.
It's good.
Kwa hivyo the downside ya kuwa popular ni gani yani?
Poa. I just don't know what to do with that popularity. I just be there.
Naunda pesa TikTok.
Unaweza pesa.
I cannot.
Pia ukiangalia from the perspective kwamba college, unaona? College unafaa kuwe yule mtu ambaye ana make connections.
Mhm.
Yeah.
No.
You can make connections, hata vile umesema hiyo, they can lead you to kama goal yako sio kuwa mtu wa like marketing and vitu kama hivyo.
Mhm.
Unaweza tumia hiyo influence yako ku get into position ambaye msee smart, unaona?
Yeah.
Hata kama mko na the same qualifications haizi pata.
Mm.
Ni ukweli manze.
Yeah, I know. Like in sasa my explanation was if that was the scenario, I would have my own startup and yeah,
Yeah.
Yeah.
I would also, assuming the smartest, I would know who to get to fill in the
Mm. Yeah.
Mm.
position that I'm not an expert in, right?
Yeah.
It's because being smart is not just about books, I'm thinking. It's all about how maybe your company ita grow, who
Yeah. Ukiweka from your perspective, yeah.
Yeah.
you hire to fill in the gaps that you don't have knowledge of,
Mm.
Mhm.
and then in the end you have like a company in the end.
Mhm.
Yeah.
Yeah, watu smart wako sawa bana.
Yeah.
Kina
Mm.
But popular, it's also
Zuckerberg nini?
Kina Anto hapa.
a good thing pia kukua.
Lakini popular, unajua popular you can never lack.
Being popular is a good thing. It's just that it's just that
Mtu popular, you can never lack.
Sababu nafikiria hiyo example ya company tena, si ndio?
Mhm.
Yeah.
yeah,
Kama unataka kuscale,
Mm.
yeah,
umeanzisha company, of course unataka ifike mahali, I'd assume, si ndio?
Yeah.
yeah.
Mhm.
Kama kuna watu wako kwa hizo positions zenye hata ambao wanaweza kukumentor, maybe kukuguide, waona, maybe hata utakuwa na access to them through someone else yenye unajua sababu you are popular, for example.
Mhm. Yeah.
Yeah, but I would rather like be the smartest and come with that thing, and then if it sells, remember this is a university setting.
So I'm imagining if I'm working under a professor and this thing is good.
Yeah.
So kunaanza na hiyo connection ya prof.
Yeah.
Mhm.
And then of course kitu maybe tutakuwa na kama a symposium, a show of my project.
Yeah.
Yeah.
And then from there, if people come to see the startup, they are now interested in the startup.
Mhm.
So then, but what bado, there's a way too you can connect if you have something that can sell from the beginning. I think you can get the right people in a way.
Yeah. I like that. Kwa nini?
Yeah.
Wajua kwa nini? Sababu in the end itakuwa unakuwa popular still, but ni within area yenye wewe mwenyewe uko very
Mhm. Wewe ni expert.
Expertise.
Yeah.
interested in.
Yeah.
Yeah.
Yes. Oh, so mimi naenda full circle.
Rather than ile ingine popularity, I think you can really make money out of it, lakini lazima ukule mse unajua, hey, maze, I have this influence, but I can make money off of here through my popularity and not, yani itabidi tu umetry kufigure out how to monetize ama make money off of that
Ukuwa strategic.
Lakini I think mi penye naona.
popularity, because some people it's just like I'm popular, I can sell merchandise and then
Yeah. Yeah.
Mhm.
inaweza nini, but it's me from the word go, I'm like, I have this thing that naweza tumia my knowledge to make it grow, and then itapata tu watu. I think if it's a really good thing, it's gonna get its own people that I support.
Yeah. Mi penye naona like a disconnect ni kwamba yani tuna assume kwamba tu msee akiwa the most smart, yeye ndiye the best ideas, unaona.
Mhm.
I think hapo ndio kuna disconnect.
Yeah.
Because it's not, it's haiendi tu, haiko linear hivyo. Unaona? Kuna jamaa wanaweza kuwa hayuko as smart, unaona, mko let's say you're engineering, unaona. But yeye ako tu average student.
Mhm.
Unaona?
Lakini ana the best ideas.
Ako na ideas, hayuko necessarily book smart.
Mhm.
Si eti anaweza leverage his own inner smartness ku work on a project. But anaweza, yeye ni mtu ako na good ideas yenye venye Frank alikuwa anasema anaweza kukuhire the smartest person ku work on hii project na ki leverage his influence pia.
Mm.
Mhm.
I think anaweza kuwa na a better outcome than tu we mtu uko smart.
Tena further. Yeah.
Mhm.
I think it happens, yeah. I agree with that. It happens.
Yeah.
I just that my thing as the smartest person, the way I explained it,
Yeah.
No.
that's what it is.
Anthony Einstein.
Anton Einstein.
I would rather have that than
Alright, Anto,
Yeah.
a popular person.
have the name, have the name.
Eh, you have the name.
For today.
Einstein.
Yeah.
Eh, manze saa ni mimi. Ni mimi ndiye number 4. So, najiuliza swali.
Unajiuliza, nachukua
Yeah.
Hiki ni kiulizo.
sheria mkononi.
Sa, would I rather lose my hearing or my vision?
Yeah. Yeah.
Ooh, that's a good one.
Hii ni tricky. Mimi I'd rather lose my hearing lakini niweze kuona.
Mm.
Because manze hii dunia ni supu.
Mm.
Imagine manze kuishi tu bila kuona like hizi nini, like beautiful sceneries. Imagine kuexperience tu bila kuona.
Mazee mimi,
Aha.
hey, huwezi experience dunia as much. Nasema from hiyo euphoric perspective, from hiyo tu kwamba unaifeel kama huwezi sikia.
Mhm.
Regardless of vile unaona.
Mhm.
Huwezi enda by a river na ufeel kitu kama hiyo. Unaelewa?
Mhm.
Kufeel,
Kama hausikii
Si unaiona tu.
kufeel ni nini?
kama
Ni mambo na ni emotions
Yeah.
Mhm.
inakuwa evoked, ambao unaweza pata the same effect na kitu ingine ambayo inaweza simulate visually.
Yeah.
Mhm.
Ona?
Yani mi naona tu ukitoa hata the sound of trees, kitu kama the sound itself yenye river huwa ina produce.
Yeah. Yeah.
Uko tu hapo unaiona ina flow, but huwezi uone hiyo nini.
Yeah.
Yeah. Alafu cheki kama hauoni, cheki kama unaona huwezi sikia.
Yeah.
Hebu nijaribu kufikiria. Ni kitu gani ingine huwezi nini?
We can't have this, unaweza kuwa hapa, we can't have this beautiful converse
Mhm.
What do you mean?
ever.
Kama una nimesahau.
Huh? Yaani huwezi, eh?
Wewe uko for wewe unasema
Mimi niko for
for
for hearing.
ku lose sight,
vision.
Kulose vision.
ku lose vision na ku nini?
Yeah. Kuwa na nini? So unaweza sikia watu
Eh.
Mhm.
wakiongea.
Nasikia, eh.
But yeah, okay.
Ka
Yeah, by the way, alafu msee mwenye nini, tuseme sign language.
sign language.
Yeah.
So unaweza ona, so unaweza communicate vizuri na sign language.
Yeah.
Yeah.
Alafu yeah, una experience tu vizuri stuff na kuziona.
I experience ngoma though.
Huwezi experience ngoma.
Ngoma unaweza sikiza na vibrations.
Ah, see the same.
Ah, sio the same thing. Sio the same thing.
Most
Sio the same thing.
No.
si the same, lakini kuona bana, mi nataka kuona manze.
Aha.
Yeah. Yeah, mi ningetaka kuona pia, man.
Nataka kuona.
Ai, ningetaka kuona.
Sounds true.
Eh, sawa, acha tutaona. Tutaona venye nani ni Anto anajibu next ama ni Babu?
Babu.
Ngoja, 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 hata before tuende. Nafikiria hata tu kitu kaa nini bana. Kitu kaa YouTube.
Mm.
Mhm.
Kuna vitu nyingi unaweza enjoy hata bila kusikia sound.
Mhm.
Kumbuka huyu comedian wa kitambo alikuwa anaitwa nani?
Cha cha cha.
Charlie Chaplin.
Yeah.
Yeah. Bana.
Mr. Bean bana. Wewe kwa nyinyi wa mwaka gani nyinyi?
Go on, I Mr. Bean pia.
Wewe ni wa mwaka gani wewe?
Charlie Chaplin.
Yeah.
Eh?
Yani si lazima na kama lazima pia ujue chenye wanaongea, ujue chenye anasema.
Eh.
Siku hizi kuna vitu kaa subtitles, accessibility siku hizi lazima almost kila mahali kutakuwa na subtitles.
Mhm.
Yeah.
Unaona, ambao bado unaweza enjoy vitu kaa hizo, unaweza watch.
Mhm.
Tuseme kaa ni msee unapenda futa, unaweza watch wasee wakicheza,
Mm.
Mm.
unaweza watch hizo bangers, eh? Lakini kama huoni wazee, it's the same thing sababu watu wakicelebrate, wakifanya nini, ni the same noises.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Hautaona mtu akifanya tuseme skill kali pale kwa pitch, utasikia tu watu wakireact na utakuwa wewe umesikia so many times, lakini hujui nini imehappen.
Mm. Hautacheza FIFA huko ukiona players wakikimbia.
Ah, wazee, da, mi
Eh.
Yeah, there's a lot you can do by just seeing, manze.
naona
Yeah.
It's a tough one, maze, but mimi bado I think ningetaka tu niachiwe hiyo my niweze kusikia.
You are hearing.
yeah. Ah.
Juu ya muziki.
Cause ya mziki.
Aha.
Yeah.
Pros and cons though.
Yeah?
Eh, way, way.
Yani kuna the main thing na kusikia ni hiyo tu ngoma.
Yeah. Ngoma, conversations.
Mhm.
Kuna alternatives, conversations, kuna sign language established yenye hata kwa some places iko considered official language.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Unless uko na unless
Haizi kuwa, anajua ziko, but haizi kuwa as organic kama vile tunaongea sasa hivi.
sikia babu. Sikia babu, unless uko na melodic voice, yani wewe ni singer yani, then unge prefer probably to be able to hear yourself sing and then uendelee na career yako ya singing.
Yeah.
Ah.
Maybe then unge prefer kusikia than utasikia tu
Hii kitu tunaweza fanya experiment siku moja, jamaa akuwe blindfolded for a day.
Aha. Aha.
Alafu mtu mwingine aekewe noise cancelling headphones for a day ama for aone iko aje.
Aha. Yeah. Eh, endelea kuwatch hapo, tutaifanya very soon.
Yeah.
Tuambie mnadai, kama mnadai tuifanye,
Ndio.
Yeah.
Yeah.
tutafanya hivyo tucheki itakuwa aje. So, number two, who was second?
Mi nilikuwa number two.
Yeah, so Frank.
Eh, huwezi hata bike.
Yeah?
Huh?
Huwezi hata bike.
Eh,
By the way, it's zote mbili yani
Huwezi hata cheza ball bana. Ah, yeah.
Lakini kuona iko na more advantages.
Eh,
for hao watu manzee wenye wako differently abled manzee.
Yeah.
I don't know how you guys do it manzee. Yani
Yeah.
they are heroes, yeah.
it's shout out to you people manzee.
Yeah. Na vile shout out gava pia ya huko kwenye imeweka resources bana, hata kwenye hizo watu ambao they're visually impaired
It's tough one.
Mm-hmm.
vile wanaweza cross barabara na hizo sounds,
Oh yeah. This sound, yeah.
Na kwa subway hizo.
na venye wako na hizo vitu wanatumia kutembea. Huku wanaishi tu bana, sio kama home. Mtu anatembea tu peke yake from job everywhere bana. Enda job
Mambo na accessibility Kenya tuko nyuma.
kali tuko nyuma sana.
Eh, manze.
Kenya tuko mbali sana manze.
Tuko nyuma, tuko nyuma.
Hiyo ni challenge kwa gava na all stakeholders, wase wa policies. Manze wafanye something manze. Mm.
Yeah, man, it's urgently needed hata mazee. Sio tu tuko 21st century 2021 bana. It's overdue bana.
Kabisa. Mm.
Kama mtu wa gavana watch kitu bana. Wewe.
Yeah, Super Frankie.
Na wewe. Wewe.
Yeah.
Will you rather go be in a coma for 10 years or go to jail for 5 years?
Be in a coma for 10 years ama jail for 5 years.
10 years, jail for 5 years. Yeah.
Shit. Ah, jail for 5 years.
Mhm.
Ah, wacha nikuwe in a coma for 10 years mazee.
Mbona?
Sababu nafikiria mazee venye ukitoka jela kama kuna record, yani maisha yako tu ni kama yameharibika.
Mhm.
Ni kwamba yani back to choices tena. Uko limited in terms of the things that you can do.
Mhm.
Waona?
Mhm.
Kuna places hauwezi kuwa hired. Kuna vitu tu hauwezi fanya. Ni kama tu uko at the mercy of zile companies ama individuals ambao wana accept watu ambao wako na record, waona?
Mhm.
Alafu tuseme kama niko na family, maybe young family na lakini the same thing hata nikiwa kwa coma, lakini maybe to your reputation ya my immediate family maybe yenye nimeanzisha na hata pia just my extended family, naona tu yani afadhali nichukue hiyo rest for 10 years
Mhm. Mhm.
Yeah.
alafu nirudi kaa nimeende, sababu itakuwa hakuna kitu imechange, hakuna kitu bado tu ni kama
Mhm.
Hakuna kitu itakuwa imechange kwako. But fikiria dunia itakuwa imemove 10 years everywhere, everyone watakuwa
Dunia itakuwa imemove.
yeah.
Uh-huh.
wamemove forward 10 years in terms of job.
Mhm.
Wewe skills zako zenye uko nazo sasa ndio utakuja nazo. Watu watakuwa wamemove, utakuwa unang'ang'ana na wase wametoka college 2 years ago. Watu watakuwa huko wamemove.
Yeah. Yeah.
Do.
Mimi naye heri niende jail for 5 years
Napata hapo
Ah,
kuliko nikuwe in a coma because yeah, venye umesema hiyo, like venye world ina move so fast. Yeah, so naweza kuwa kwa jela nikilearn maybe some skill yenye nitakuja kupiga kuperfect nikitoka jail. Compared to kukua in a coma manze. Imagine manze, si hauwezi move, hauwezi fanya anything, hauwezi, but ukiwa jail unaweza, I think wanaonyeshwa news huko.
Lakini hii kitu ina depend. Yani kama kila msee anajua after 10 years I let hiyo, let's say, emotional pain kwa watu ambao wako around you eti hawajui kwamba after 10 years hiyo ni mbaya mazee.
Mhm.
oh, kama uta
Let's say Frankie tunajua uko kwa coma, hatujui kwamba after 10 years utaamka.
Mhm.
Si tunakaa tu wewe umeshaenda.
but I think hii swali vile imephrasiwa, it's just 10 years.
Yeah.
The reason why I think
10 years.
10 years.
you have to amka.
10 years iko sawa. Frankie tuko 10 years tutalala tu.
But hey, mi ni na jail. I think the only hesitance ya jail ni I think
Hii ni usingizi tunalala 10 years.
Mhm.
I don't know how people kama if they get out of jail, whether they're still the same people ama they have
Experience ya jail ama
Huwezi kuwa the same.
that drive to like develop something that wakitoka jela huko unapata maybe they have their own, wanatumia maybe drugs huko, hata they have their own cults huko. Like you don't know after those 5 years you might be worse than vile ulienda.
inaenda two way.
Yeah, but I think most people they don't, I don't know, sina
Unaweza enda worse ama unaweza kuwa better.
Lakini yeah, kuna wasee huwa tall guy car reviews.
hizo numbers, but I don't think watu 5 years, five.
Jamaa alienda jela na pia Mr. Organic pia I think. Siko sure kama alienda, but alienda jela akatoka akawa like a different person, unaona.
Mhm.
Alikuwa anapenda magari, akaanza ku review cars hivyo hivyo. Sasa hivi ako na ni millionaire, multi millionaire.
Yeah.
Yaani jail
But I wonder how many people successfully spend 5 years then they succeed in something.
ilimpa hiyo break, ilimpa break.
I sijui.
Yeah.
Lakini
Mhm.
Sijui.
mi mwenyewe nataka kuchange sasa.
Lakini cheki, which means kama we kiasi tu kiasi tupeane hii perspective, which means sisi nafikiria deep sana, lakini nafikiria which means wewe ni the same person.
Honestly. Wajua kwani aha, yeah. Aha. Sema tu. Ah. Eh.
Umeweka tu jail juu ya sababu ya anything ama wewe.
Ah, usianze kuleta scenarios.
Oh.
Usilete scenarios.
Yeah.
Na mi nataka na change officially.
Yeah.
Na change. Unajua kwa nini?
Eh. Eh.
Ai mazee, at least Kuna hiyo unaweza succeed ama usisucceed venye nto unasema, lakini uko na, yani ziko ni
Eh. Yeah.
Mm.
options wana kumaanisha wewe as an individual maybe ndio uta determine path yenye una follow, wana.
Yeah. Yeah. Malcolm X alienda jela.
Uh-huh.
Lakini sasa ukiwa kwa coma you can't do anything. Alafu within hizo 5 years ukiwa jela bado kuna visitation hours, bado utaendelea, bado kuna conjugal visits hapo hivyo.
Yeah.
Bado 10 years, wewe uko tu.
10 years, 40, 40. Testosterone imekaribia 40.
Hata so nasema vitu zingine zisipotumiwa hata zina nini, zinaenda.
Inakuwa vestigial.
Vestigial.
Yeah.
Hautaki kitu kama hiyo. Alafu tu hiyo the fact that bado unaweza keep up tu na the
Uh-huh.
Yeah.
outside world bado siku hizi especially kama nikienda jela huku Canada bado niko na access to a lot of things, information, nita learn skill yenye maybe sikuwa najua hata completely,
Mm-hmm.
Yeah.
nita pick up a new skill ambayo ita add to what.
Yeah, your existing skills. Uh-huh.
Hey, mi nimechange bana, niende.
Ah, lakini si
Yeah, yeah.
Mimi niko na PTSD ya jail bana.
koma. Koma iko.
Oh!
Hata tulale. Tulale koma ama?
Tulale.
Tulale koma bana.
Chill, nataka
Staki.
Tuchill, tulale, tulale.
Prison ni mbaya bana.
upumzike.
Yeah.
What?
Prison yenyewe inaweza kukuchange pia for the worst.
Uh-huh.
Ah, na pia for the best.
For the
For the best.
So
better.
Yeah.
unless ikuwe yani
Lakini
Ni choice.
scenario yani utachagua yani the path yenye utachukua niyo yenye inakumold to like
yeah.
Mm-hmm.
kama vile unasema nani now is a big person yule jamaa kurudi magari.
Yeah, hata Malcolm X jamaa hata hakuwa anajua mambo na kusoma.
Kuna watu wengi sana by the sababu
Mm-hmm.
Yeah.
hata
Yeah.
some of these people wanatoka wako employable, hata inabidi sawa develop their own thing, wa come up na their own businesses
Yeah.
Yeah.
ambao zingine zina flourish tu. Unaona?
Yeah, but me
Mm.
Hiyo ku lose 10, I think hiyo ndio imeni hit most.
nakumbuka ile documentary tuliwatchingi ya
10 years inaenda, the world
Yeah.
people who
imeenda.
Move kila msee.
are illegally jailed for life.
Oh yeah.
Hey, those people hata vile they went out of jail, wengine hata walishinda kesi, they got like $10 million manze, lakini
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini hiyo it's different.
how it ended bado yani maisha yao yani it was never the same.
Imechange. Yeah.
Lakini hao jamaa wamekaa sana mzee.
Yeah, but kuna wengine kwa hiyo show, kuna wengine walikuwa na successful life.
Yeah. Yeah.
Msee akuko na farm yake, ako na ranch bigi.
Yeah.
Na bado kuna wengine tu, kuna wase wengine
Akuwa rehabilitated.
Yeah, it's crazy.
walirudi tu kwa nini?
Depends. It depends.
Kwa madre, yeah, na crime.
Yeah.
So, ndio hii ya mwisho kwako, Anto. Would you rather have muhogo or ngwashe for breakfast?
Eh.
Uh-huh.
Ingekuwa swali rahisi sana for some people hapa, lakini mimi I have an explanation.
I think utakuwa biased though.
Mi ndasema ngwashe.
Yeah.
Because I think when I was growing up I had ngwashe sana na muhogo I can have it. Yani kitu kwanza ukikula njaa hausikii bana. For the whole day.
Whole day,
For the whole day.
Yeah.
Yeah.
Uh-huh.
But I'm kind of accustomed to ngwashe. So I have both most often, lakini I do more of sweet potatoes than muhogo.
Yeah.
But that's just because of my background.
Uh-huh.
Yeah.
Me I think mi nayo sikuwa napenda ngwashe nikigrow up.
Yeah.
Oh yeah? Alikuwa unapenda?
Yeah, 'cause ilikuwa ni tamu manze, hiyo ni tamu kiasi fulani.
Yeah.
So sikuipenda. Though siwezi mind.
Yaani hapendi vitu tamu.
Sikupenda juu ni tamu.
Ama?
As in hiyo utamu, hiyo sugar sweetness.
Ama wataka pilipili.
Yeah.
Sijui kama unaifeel ukikula ngwashe.
Yeah.
Yeah.
Si ni sweet.
Eh.
Yeah.
Yeah.
So ndio maana mi siwezi chagua hiyo. Mi naweza prefer nini?
Muhogo.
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 Yeah, alafu muhogo unaweza boil, unaweza ichoma vizuri hivi.
Yeah.
Unaweza pika na styles kadhaa.
Washa pia, washa pia.
Ngwashe pia. Ah.
The same
Yeah,
Eh.
nini?
alafu
Yeah, unaweza unda fries.
Same route.
Eh, sweet potato fries.
Ah.
kwanza ni tamu bana.
Hey, sweet potatoes fries ndo like one of the
Kwanza si ile siku tukienda Wenda.
Eh.
Eh.
Si tulikula nini?
best.
Chips ile nini the sweet potatoes.
Hiyo ilikuwa arrowroots.
Sweet potato fries ni
Eh, ilikuwa sweet potatoes. Ile
Ile kitu
tamu.
tulikula tukienda.
ilikuwa $10 ile kitu.
Ile nini big sweet potatoes.
Yeah, it was different types of sweet potatoes.
Yeah.
Oh.
Eh, ilikuwa sweet potato.
Ah.
Oh.
Alafu pia angalia tu processing.
Easy.
Angalia muhogo lazima awezi boil tu ikiwa na nini hivyo.
Mhm. Hiyo hiyo ngozi.
Eh,
Eh.
Aha.
sweet potatoes unaweza dice tu hivyo zitupe kwa oven maybe,
Eh, unaweka tu.
Aha.
chukui time. Alafu hii ilikuwa for breakfast pia, quick thing, hautaki kuboil nini awe.
Alafu sijui kama ni muhogo za huku,
Yeah.
Eh?
Mhm.
but cause nimeanza kuchukua muhogo vile nilikuja huku. Za huku manzee ni kama vile unachagua avocados bana, haujui vile iko huko ndani manzee, unaweza ona inakaa poa ukishaenda kuikata manzee.
Yeah. Oh, yeah.
Yeah.
Mm.
Kumbuka tukitaka kurudisha cause imeharibika kama yote.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Manze. Hope mmeenjoy episode. Sisi tumeenjoy hapa hivi kusikiza different perspective on the game.
Yeah. Yeah.
Would you rather? Manze, ukidai tujibu maswali mengine, tuambie hapo hapo kwa comment manze. Yeah.
Hapo chini, hapo chini tu.
So
Hapo chini.
Do the thing.
do the thing, do the thing. Hapo hapo. Yeah.
Yeah.
Manze, tuonane next time. Share na mabeshte zenu, subscribe, like, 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 like. Eka comment hapo, to follow on social media Jamba Highdrated.
Gonga like.
Kabisa.
We out.
Pamoja.
Boom.